Kama taasisi yetu, taasisi ya Door of Hope imekuwa ikifanya jukumu kubwa sana la kuandaa vijana. Tunahitaji kuwa na vijana wenye uwezo wa kutumia akili na nguvu zao wenyewe kubaini fursa na kushiriki kwenye masuala haya ya umma. Tumeona kipindi chote hiki cha kampeni, tumeona wagombea wa vyama mbalimbali wakijinadi kupitia vyama vyao kwenda kwa wananchi na kadhalika. Na hii pengine ilikuwa ni nafasi nzuri kwa vijana wa taifa hili kushiriki kikamilifu kwenye hizi kampeni, kusikiliza wagombea na kadhalika. Kama taasisi tunaona hili jambo ndilo la msingi zaidi, kwa sababu ni kupitia zile kampeni basi vijana wanaweza kuwapima wagombea kwa hoja zao na mwisho wa siku wakaja kufanya maamuzi makubwa zaidi. Tunasisitiza vijana kufuatilia zaidi hizi kampeni kwa sababu vijana wako wengi kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini vijana ndio taifa la kesho au ni taifa la leo tunasema siku hizi. Lakini mwisho wa siku tunataka kuona vijana kwa wingi wao basi wanafanya maamuzi yenye tija ili watupatie viongozi ambao wana ajenda nzuri za umma na mwisho wa siku ajenda ambazo zinaweza kulivusha taifa. Tunasema machache haya kwa sababu moja tu kwamba tumebahatika kufuatilia hizi kampeni zinavyokwenda, mwenendo wake tumeona mara nyingi vijana wanafika wachache, sio wengi, na wengine hawafiki. Pengine hatujapata sababu za msingi kwa nini hawavutiki zaidi kwenda kwenye hizo kampeni, lakini tulikuwa tunawasihi wale ambao wanapata nafasi ya kuhudhuria kwenye maeneo ya kampeni hizo, mihadhara ya kampeni, basi wafuatilie zaidi ajenda za wagombea kuliko kujikita kwenye masuala ya burudani na mambo mengine kama hayo. Tunatamani burudani hizi wanazotumia vyama vya siasa iwe ni nyenzo tu ya kuwavuta wagombea, wapiga kura au wasikilizaji, wananchi na vijana kwa ujumla, ili waweze kusikiliza ajenda zao. Lakini immediately baada ya kuwafikisha au kuwaleta watu uwanjani, tunataraji kuona vyama hivi, wagombea hawa wanatumia nafasi hiyo kueleza kwa kina sera walizokuwa nazo, ajenda walizokuwa nazo, lakini nini wanaenda kufanya kwa wananchi, ili vijana hawa na makundi mengine ya kijamii waweze kufanya maamuzi yenye tija. Na kipekee zaidi tunawasihi vijana wa kipindi hiki kwamba muda uliobaki ni mchache sana, tuna takribani siku 5 hivi zimebaki kuanzia leo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kipekee tunaamini kwamba wanaweza wakakitumia vizuri kufanya uchambuzi wa kina juu ya nini kinahitajika kwao, kinahitajika kwa jamii, ili wafanye maamuzi zaidi. Wito wetu kama taasisi kwa hawa vijana na wananchi ni kwamba kampeni siku zote hugubikwa au ambatana na mambo mengine ambayo kimsingi siyo mazuri. Pengine nia ya wagombea waga ni kulenga kushawishi wapiga kura hawa waweze kuwapigia kura, kuwa wafuasi wao na kadhalika. Lakini sisi tunatamani kuona vijana wanafanya maamuzi haya bila kuwa na msukumo wa aina yoyote, bila kuangalia zawadi, bila rushwa, bila fake promises tunasema hizi ahadi bandia na kadhalika na kadhalika, kwa sababu wakija kufanya hivyo wajue tu kwamba wanakuwa wanapoteza vijana wenzao, wanapoteza jamii, wanapoteza taifa, wanakuja kutupatia viongozi ambao kimsingi kwa sababu ya misukumo ya zawadi na kadhalika, au mwisho wa siku hawatakuwa viongozi wazuri wenye tija kwenye eneo lao, kama ni diwani, kama ni mbunge, kama ni rais. Tunahitaji vijana wapime ajenda na wapime viongozi. Yule ambaye alikuwa madarakani na anaomba ridhaa kwa mara nyingine, basi wampime kwa yale aliyoyafanya. Yule ambaye anaomba ridhaa kwa mara ya kwanza, wampime kwa uwezo, ufanisi na ahadi anazozitoa kama zinatekelezeka. Na mwisho wa siku watupatie viongozi wazuri na wenye tija. Tumefanya kazi kubwa zaidi ya kuandaa na kuhamasisha vijana kufanya maamuzi yenye tija na kushiriki kwenye masuala ya umma. Swala la umma mojawapo ni masuala ya uchaguzi wa, kwa mfano huu uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio nafasi na wajukumu la vijana kushiriki kwa wingi zaidi, wakifanya maamuzi makubwa kwa kupima ajenda za wagombea kulingana na vipaumbele vya vijana. Maanake tuseme tu kimsingi kama tunavyosema, ajenda ya mwanamke au wanawake ni turufu ya ushindi, vile vile ajenda za vijana ni turufu ya ushindi kwa wagombea wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi.